Ndicho kitu ambacho Mungu amekizuia tu, lakini mateso yote atakayotaka shetani kutesa mwanadamu atamtesa kwa miaka 7. Mungu Muumba atakuwa yuko mbinguni, Mungu Mwana atakuwa yuko mbinguni, Mungu Roho Mtakatifu atakuwa ameshaondoka na watakatifu. Kipindi cha miaka 7, miaka 7 hesabu kwenye mkono wako, vidole saba ni hivyo hivyo. Na wale ambao mnasomaga Biblia kwenye kitabu cha Danieli, ambapo utakutana huko na neno nyakati na wakati na nusu wakati. Kwa hiyo kama ungekuwa unasoma hili neno, maana hili neno ninalozungumza na wewe limo kwenye kitabu cha Danieli kote na kwenye Ufunuo Yohana, lakini kitabu cha Danieli kimezungumza nyakati na Ufunuo Yohana umezungumza miaka, miaka 2, miaka 3 na nusu. Lakini kwenye kitabu cha Danieli hutakuta miaka, utasikia nyakati, wakati na nusu wakati. Na unaposoma kitabu cha Danieli ukakuta nyakati, maana yake ni miaka 2. Ukasoma wakati, maana yake ni mwaka mmoja. Ukasoma nusu wakati, maana yake ni miezi 6. Basi kwa hiyo kwa nyakati mbili na wakati na nusu wakati, miaka 3 na nusu ya kwanza. Sasa dhiki kuu itakuwa ya miaka 7, utagawanya makundi mawili, miaka 7 utagawanya miaka 3 na nusu, miaka 3 na nusu. Ila natamani sana upate picha, kwa sababu mcha Mungu yeyote, hii picha lazima, sio picha, lazima ujue hiki kitu na kujua kabisa. Sasa watatoka wapi watu wenye nyama na damu kuja kuwepo kwenye mbingu mpya na nchi mpya kwenye hicho kipindi cha miaka 7, ambao miaka 3 na nusu ya kwanza haitakuwa dhiki zimefikia kileleni, dhiki kuu. Na hizo dhiki kuu utazisoma vizuri sana. Nenda soma kuanzia Ufunuo mlango, ungeanzia wa sita, lakini rudi nyuma, anzia wa nne, ndio utaelewa vizuri. Nani awezaye kufungua hiki kitabu na mihuri zake? Mpaka ufike mlango wa sita utaanza kujua dhiki kuu ni nini. Nikaona katika mmoja wale wenye uhai wanne akisema njoo, alafu akaja mwenye farasi aliyempanda juu yake. Utasikia farasi mweupe, utasikia farasi mweusi, utasikia mwekundu, utasikia kijivujivu na aliyempanda juu yake. Kwa kifupi basi, watakatifu wameondoka sasa hivi, kwa maana sasa ndipo sasa mwisho wa Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, neema yake. Kwa lugha nyingine, kile kipindi cha neema kimefungwa. Watu wamezoea kusema namuomba Mungu anipe rehema, niombeeni rehema. Kipindi cha rehema kitakuwa kimeshafungwa mara baada ya kanisa kuondoka ama utakatifu. Haitakuwepo tena neema wala huruma wala chochote, kwa sababu Roho Mtakatifu atakuwa ameshaondoka. Watabakia sasa wanadamu waliojeuri, waliokataa kujali habari za ukombozi wao kwa Yesu, hawakujali kuuawa kwa Yesu, hawakujali mwito wa Mungu, hawakujali kuhubiriwa, hawakujali kufundishwa kama tunavyofundisha sasa hivi, hawakujali chochote kuhusu uzima wao. Walijali shetani, wataruhusiwa shetani awakumbatie. Kwa hiyo sasa dhiki zitaanza kuanzia saa kanisa watakatifu walipoondoka, zitashika sura ya pili. Dhiki zitakuja kwa awamu mbili kwenye miaka 7, awamu ya miaka 3 ya kwanza na nusu, alafu miaka 3 na nusu iliyobakia shetani atatawala dunia. Miaka 3 na nusu ya kwanza ya dhiki kuu ni kama maandalizi ya shetani kutawala dunia, ni kama matayarisho ya shetani kuishika dunia, ni kama matayarisho. Na kuongelea kwa lugha rahisi, nikitumia lugha ya Biblia moja kwa moja itakuwa nzito zaidi kwa kuelewa. Kwa hiyo miaka 3 na nusu ya kwanza ni kama matayarisho, ni kama kuweka msingi wa shetani kuishika dunia yote. Ikiisha miaka 3 na nusu ya kwanza, au kwa lugha ya kibiblia kwenye kitabu cha Danieli, kishapita nyakati na wakati na nusu wakati. Sasa yule mtu wa kuasi, sio kwamba atakuwa sasa anaweka matayarisho ya kuasi Mungu, no, ni kwamba sasa shetani atashika usukani hivi, kama mtu anashika usukani wa gari na kuendesha kwa hiari yake anavyotaka yeye. Na ndicho hicho kipindi ambacho sasa hiki maandalizi yote yatakuwa yameshakomaa, mpaka unaposikia habari ya kupigwa muhuri namba 666, mpaka utakaposikia habari ya kwamba hakuna kuuza bila kuwa na huo muhuri au chapa yule mnyama kwenye kipaji cha uso. Kwa hiyo miaka 3 na nusu ya mwisho hata kuwepo mtu kabisa, yani duniani hata kuwepo mtu yeyote kwenye dunia nzima ambaye atafanya kitu anachoona afanye yeye. Haitakuwepo serikali ambayo itafanya kitu ambacho serikali yao inaona ifanye hiyo. Haitakuwepo familia itakaona sasa sisi familia tufanye hivi. Hakitakuwepo kijiji ambacho kitasema sisi tufanye hivi. Hata kuwepo baba anayesema ngoja mimi nifanye, mimi ni baba. Hata kuwepo mwalimu wa shule anayesema nifanye hivi.
Hata kuwepo mwendesha gari la basi au nini atakasema nifanye hivi.